Vijana waache na mambo ya mihadarati na waweze kujisimamia.
Na ukosefu wa nafasi za ajira na umaskini mitaani ni mambo yaliyotajwa kwa vyanzo vya kuwapelekea vijana wengi mtaani kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya na uhalifu. Haya yalizungumzwa na viongozi tofauti waliohudhuria sherehe za siku ya vijana ulimwenguni jana jioni. Wakiongozwa na mwakilishi wa kike kaunti ya Nairobi Esther Passaris, ametaka serikali kubuni mbinu ya kuondoa dawa za kulevya katika jamii kwanza, huku ikiangazia namna ya kuwasaidia vijana kupata fursa za ajira. Sherehe hizo zilifanywa mtaa wa Kayole jijini Nairobi jana jioni.
Realize that most of the youths living in the slum-related areas, they are so much into drugs and to crimes. Most of them getting mental breakdowns, depression, stress, and all that. So we felt that if we would come up with a program that would support, would create awareness through edutainment, that is where you get entertained and learn at the same day. It would be a plus to help us nurture the youth.
Drugs imekuwa ni big deal kwa society yetu sana, juu wanatumianga hizo madrugs ndio watupull nyuma, tusahau mali tunafaa tukue sisi kama mayouth. Wanatumianga hiyo njia kama scapegoat.
Kwangu serikali inafanya kazi, lakini pia hizi idara zingine ambazo za kibinafsi pia zitake the initiative kusaidia hawa vijana, maana haiwezi kuwa tu serikali tu ndio pio peke yao ndio wanafanya hii kazi.
Mayouth wetu tunaendelea kuwasi wakuwe disciplined. Juu discipline ndio itafanya wawe na mwongozo ya kufanya ile kozi wamehitimu.
Why are the youth taking drugs? One, it's available. All right? So we have to stop the availability. We need to really step up and ensure that drugs are not readily available in our schools, in our universities, on our streets. That's number one. So enforcement. Number two, why do people take drugs? Because they're frustrated, they're depressed, they're looking for a way to forget their problems. So we've got to look at how we can rehabilitate them and then give them some solution to be able to get and live a gainful and dignified life.
Kwingineko, wito umetolewa kwa wanafunzi